Mambo yanazidi kuwa mazito na this time ni kuhusiana na mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Mara ya kwanza kabisa, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa familia ya Diamond Platnumz, mwanzoni kabisa 2017 alipozaliwa mtoto wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, yule wa kiume anayefahamika kwa jina la Nillan, watu wengi sana wakaanza kumfananisha Nillan pamoja na mpenzi wa zamani wa Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa hivi ni marehemu Ivan the Don. Kuna picha mbalimbali wakaanza kuzifananisha kati ya Nillan pamoja na Ivan the Don, na baadaye wakasema kwamba yule mtoto siye wa Diamond Platnumz bali ni mtoto wa Ivan the Don. Na hii ilimpelekea mpaka Diamond Platnumz mwenyewe aweze kuwa na wasiwasi, kwa sababu baadaye Diamond Platnumz akafunguka akasema asingefanya birthday ya Nillan mwaka 2018 kama asingefanya vipimo vya DNA. Hii ni kweli, kuna vipimo vya DNA ambavyo Diamond Platnumz alivichukua ili hahakikishe na kuthibitisha kama kweli Nillan ni mtoto wake. Hii yote ilitokana na maneno mbalimbali ambayo watu walikuwa wanaongea sana Instagram. Baadaye Diamond Platnumz akaamua na yeye achukue hatua, apime vipimo vya DNA kwa ajili ya kuthibitisha kama yule kweli ni mtoto wake, na baadaye ikaonekana kweli Nillan ni mtoto wa Diamond Platnumz. Huyu ni mtoto wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz ambaye alileta mjadala mkubwa sana kupitia Instagram. Lakini baadaye akapatikana mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Nasib. Naseeb Junior pia alileta ugomvi, maneno mengi sana kupitia Instagram. Kuna baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba Naseeb Junior amefanana na Piele, kuna wengine wakaanza kusema amefanana na Mwijaku. Baadaye haya maneno yote yakamfikia Tanasha Donna, na yalipomfikia Tanasha Donna akasema atamchukulia Mwijaku hatua za kisheria, kwa sababu na yeye Mwijaku alithibitisha kwamba yule Naseeb Junior ni mtoto wake. Na hapo Tanasha Donna akapata hasira sana na kugafirika na kusema atachukua hatua za kisheria kwa Mwijaku. Lakini this time around, pamoja na ni story ambayo imekuwa ikiongelewa sana kwa muda mrefu, mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye anafananishwa sana na msanii kutoka Kenya Jaguar. Kuna picha mbalimbali ambazo watu wakaanza kumfananisha Jaguar pamoja na mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye pia ni mtoto wa Diamond Platnumz, na hii imetokana sana na namna ambavyo familia ya Diamond Platnumz inamtreat mtoto wa Hamisa Mobetto. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huenda kweli yule sio mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa kuna jambo jipya kabisa ambalo limeibuka jana siku ya birthday ya mtoto wa Hamisa, na hili jambo limeleta gumzo kubwa sana. Of course kuna picha mbalimbali ambazo Hamisa amekuwa akiziposti za huyu mtoto siku ya jana, na hizo picha watu wameanza kuchunguza pozi moja badala ya pozi lingine. Kuna picha moja ambayo mtoto huyu ameonekana kama anamkisi Hamisa Mobetto. Hilo pozi ameonekana pia mtoto wa Jaguar wa kiume ambaye kiukweli kabisa anafanana sana na mtoto wa Hamisa Mobetto, na hilo pozi ameonekana nalo huyu mtoto wa kiume akimkisi, akimnong'oneza Jaguar sikioni. Hayo yote ni mapozi ambayo yanafanana sana na watu wameanza kurelate baada tu ya vitendo mbalimbali ambavyo familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikimfanyia huyu mtoto wa Hamisa Mobetto, na kuna baadhi ya watu wanasema au inawezekana kweli huyu mtoto si wa Diamond Platnumz, lakini ni mtoto wa Jaguar. Hizi ni mambo ambazo zimekuwa zikiongelewa sana kupitia Instagram, na siku ya jana ndiyo imeibua mambo yote haya. Of course mwaka jana pia kuna story mbalimbali ambazo zilisemekana kwamba huyu mtoto sio wa Diamond Platnumz lakini ni mtoto wa Jaguar, na hii story ilimfikia hadi Jaguar mwenyewe, na ikumfikia Jaguar peke yake, hadi Hamisa Mobetto mwenyewe ilimfikia, lakini Diamond Platnumz hajawahi kufunguka lolote. Sasa hii imeleta utata mkubwa sana baada ya Diamond Platnumz kuandika maneno machache tu kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa mtoto wake, na wala kuandika my son, wala kuandika mtoto wangu, hakuandika neno lolote ambalo liliashiria kwamba yule ni mtoto wake. Zaidi zaidi aliandika kwamba simba mdogo alizaliwa siku kama ya leo. Hayo ndio maneno ambayo Diamond Platnumz aliandika kwa ajili ya kumuishi mtoto wake heri ya siku ya kuzaliwa. Na hapo ndipo Watanzania wengi wakaanza kurelate namna ambavyo Diamond Platnumz Alimwandikia Tiffah kwa maneno matamu kabisa, lakini inakuwaje kwa mtoto wa Hamisa Mobetto anaandika maneno kama amefosiwa vile? Hivyo ndivyo ambavyo Watanzania wengi wanahisi kama Diamond Platnumz alifosiwa. Sasa hapo tu ndio watu wakaanza kuchokonoa peji ya Jaguar na kukuta kuna picha ambazo mtoto wa Jaguar wa kiume mdogo tu anafanana sana na mtoto huyo wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Hata mapozi ambayo mtoto wa Jaguar anayafanya ni mapozi yale yale ambayo mtoto wa Hamisa Mobetto anayafanya. Sasa hapo ndipo gumzo kubwa likazidi kukua na watu wakaanza kuongea maneno mengi sana, na sasa hivi tunasubiri kuona Hamisa Mobetto atafunguka nini kuhusiana na ishu nzima ya Jaguar, lakini pia tuone Diamond Platnumz ataongea nini au atafanya nini, kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz anasubiria pati kubwa kabisa kumwandalia mtoto wake Tiffah, mtoto wa pekee kabisa wa Diamond Platnumz. Amesema atamwandalia pati kubwa kabisa. Lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, sidhani kama kuna mawasiliano mazuri, kwa sababu hata namna ambavyo Diamond Platnumz amemuishi huyu mtoto haijakaa poa kabisa, na sidhani kama kutakuwa kuna sherehe endapo Hamisa akirudi kutoka Zanzibar kuja Tanzania, sidhani kama kutakuwa kuna sherehe. Huu ndio tofauti mkubwa kabisa ambao Diamond Platnumz ameonesha, na hii imeleta maneno mengi sana kwamba huenda yule mtoto wa Jaguar, huyu mtoto wa Hamisa Mobetto ni mtoto wa Jaguar. Ni maneno mengi sana yanaongelewa kutoka Instagram. Asante sana. Hapo chini kuna alama ya kengele na pembeni kuna neno limeandikwa subscribe. La kwanza kabisa utaminya subscribe, pembeni hapo utaminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ya kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante.